Zitakuwa bayana siri.
Ndugu yetu mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa Ustadh Miraji, wazee, lakini msimsahau Simba wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
ndugu yetu Sheikh Majid, kwa namna ya hamasa bora na nzuri ya kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu pamoja kumswalia Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wazee wote mtahudhuria, lakini familia ya tunayemkusudia mzee wetu, shekhe letu, fakhri yetu, baraka yetu, Sheikh Salim bin Abi Bakari Malaba rahimahullah. Wote mnahudhuria, watoto na wajukuu na vilembwe pia, wana muridi wote na wana tarika, Tarikatul Qadiria, mama zangu wapendwa pamoja na dada zangu, lakini vijana wetu waandishi wa habari wa Al Bayan Online TV ambao tunao hapa, naomba nirudie kusema salamu qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kama alivyosema shekhe wetu wa wilaya, ni kweli safari yangu au ziara zangu zinakwenda sasa mwezi mzima. Itoshe tu kwamba leo tulikuwa na uzinduzi wa ukarabati wa msikiti pale Ihongole Bwawani, uliokarabatiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye ni naibu waziri Bwana Anthony Peter Mavunde, tukiwa na DC wetu Alhaji Jabiri Sheikh. Na baada ya hapo tukakutana na hadhara tena ya Mtume Muhammad pale Dodoma, hadhara ya Madrasatu Zahra inayoongozwa na mzee wetu Shekhe wa wilaya ya Dodoma mstaafu Sheikh Abbas Abdurabbi, ikiwa nayo imesheheni wageni kutoka jijini Tanga, akiwepo naibu mudir wa Madarisi Zahra Tanzania. Lakini tumemaliza na nimeiacha katikati, tukasema hapana, tuna nini sisi na tuna raha gani zaidi ya raha ya kuja kukusanyika na kujumuika na wenzetu kwa ajili ya kheri, baraka ya huyu tuliyemkusanyikia akiwepo Mtume Muhammad, lakini na mkusudiwa kubwa ni muasisi wa hadhara hii Sheikh Salim bin Abi Bakari Malaba. Ndugu zangu, hawa mabwana wameacha athari, na hawa ninasema kwamba wako hai. Mwenye jicho chongo la usoni ataona wamekufa, wala hawaelewi chochote kinachoendelea duniani. Lakini tunasema fayala al-ar wayala shanari wayala fadhiha, aibu yako kubwa iliyoje ewe wewe mwenye jicho chongo moja la usoni na umekosa macho ya moyoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Suratu Ali Imran aya kama sikosei ya 169 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, wala msidhani kabisa kabisa. Aya imekuja kwa kukanusha, msidhani, alafu mwisho wala tahsabanna, ile ni nunu taukidi thaqila, nuni ya taukidi nzito ya msisitizo, ya usipitiwe hata na wazo kwamba wale waliouawa waliokufa katika kuhami kutetea dini ya Mwenyezi Mungu, eti wewe ukawadhania wao amwata, kwamba wamekufa. Dhana zako potofu na fikra zako potofu na macho yako mapofu na akili zako finyu na masikio yako ya uziwi, usithubutu kabisa kudhania kabisa kabisa alladhina, kuwadhania wale ambao kutilu wamekufa fi sabilillah, katika kutetea dini ya Mungu, amwata, ukawadhania eti wamekufa. Bal harfu litirabi, bal ahyau, bal jibu lililoko sahihi ambalo unatakiwa wewe uelewe, usikie, ufahamu, uone, wao hao ahyaun, wako hai bwana, tena wako hai. Wewe ambao huna macho, huna masikio, akili zako pengine pungufu, wao wako hai, inda rabbihim yurzaqun,
Allahu akbar, subhanallah,
kwa Mola wao wanaruzukiwa uhai wa maisha yao kwa Mola wao. Wamekufa hatunao hapa, lakini arwahahum, roho zao ziko hai, roho ziko hai, lakini sio roho za watu wote, roho za wale waliosimama wakatetea wakahami na wakasimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunao kama sio kina Sheikh Madaba kina nani? Sio kama kina Sheikh Muhammad Ayubu kina nani? Sio kina kama kina Habib Ahmad Sumait kina nani? Sio kama kina Sheikh Abdallah Ayub kina nani? Sio kama kina Sheikh Shaban Hariri kina nani? Sio kama hivi. Bila kufanya juhudi wao leo dini ingekuwa. Hawa si ndio waliokufa kwa ajili ya kuhakikisha wanasimamisha dini ya Mungu. Mungu anakataza usiwadhanie kwamba wamekufa, wako hai bwana, inda rabbihim yurzaqun. Ila kwa wewe ambaye hujafanya juhudi yoyote kwenye dini, huna ulilomfanyia Mola wako lolote, wewe hata kama uko hai umekufa.
Japo unatembea kwenye mchanga, wewe pia mchanga ushakufa umeoza. Wale japo unawaona wamekufa, lakini wako hai. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hii ni istifhamu istinkari, watu wa lugha wanasema hivyo, kwa maana hawafanani wale wanaojua na wale wasiojua. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu atawanyanyua na kuwapandisha daraja alladhina, wale ambao amanu wameamini, minkum, katika nyinyi wanaamini tu, lakini walladhina utul ilma darajat, lakini wale waliopewa ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu, ilmu yakini, wao watakuwa daraja ya juu zaidi kuliko hata wale walioamini. Ndugu zangu, tusiongopewe na wala tusidanganywe na hawa alfirqatu yahudia, kundi la Kiyahudi ambalo walaudaa au zama, ijapo litadai kwamba lenyewe ni kundi la Kiislamu, lakini tunasema ni firqatu alyahudia ambalo linajaribu kuondoa image ya Uislamu na kufuta image ya Uislamu na Uislamu kuleta image ya kufru. Tuendelee kumwadhimisha Nabii Muhammad, tuendelee kuadhimisha mawalii wa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaadhimisha mashehe zetu. Bila wao sio sisi, bila wao sio sisi. Anasema msemaji mmoja filosofu na tabibu mkubwa anaitwa Asayid Tukhi. Mwanzo kwenye kitabu chake cha Ilmu Falak kinaitwa Sihrul Kuhani. Isikushughulishe jina ya kushughulisha haya maneno. Anasema almar'u dhaifun fi lhayati wa innani dhaifun kadhalika tanqadi al-amal fa in aqamtu fa inna shakhsiyati bainakum wa in rahaltu fasurati tadhkar. Kwamba maana ya maneno haya, almar'u, mja, mtu, dhaifu ni mgeni, fil hayati, katika maisha. Kun fi dunya kaannaka, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Almar'u dhaifu, mtu ni mgeni, fil hayati, katika maisha ya uhai ya dunia. Sote ni wageni. Wa innani dhaifu, na hakika yangu mimi pia vile vile kadhalika dhaifu, ni mgeni. Tanqadhi al-amaru, umri unamalizika. Fa in aqamtu, nikiwa niko hai hapa duniani, fa inna shakhsiyati bainakum, utu wangu nilivyo, heshima yangu, cheo, elimu, nasaba, mtaniona katika macho yenu, mbele yenu. Wa in rahaltu, Na kama nitaondoka katika haya maisha ya dunia, fasurati, sura yangu tadhkaru, itabaki kuwa ni kumbukumbu kwenu. Kumbukumbu yetu kwa Sheikh Salim bin Abi Bakari ni hii hadhara na hawa muridi na hawa makhalifa. Tutamjua Sheikh Salim bin Abi Bakari Madaba ni nani? Tumtazame Sheikh Salim, tumtazame Maalim Rashid, tumtazame almarhum Sheikh Kipa, tuwatazame wale tukiwatazama tutakumbuka alivyo Sheikh Salim bin Abi Bakari Madaba. Assalamu alaikum warahmatullahi
Allah.